For the public consumption. Gentleman is here.
Ni miaka 15 sasa imekwisha kupita tangu tumpoteze Michael Jackson, King wa Pop, na ni taarifa ama mambo mbalimbali yamezidi kuwa akichukua nafasi kumhusisha yeye na kufia kama bado tupo naye, hasa upande wa muziki wake. Sasa kuna hii taarifa nyingine ambayo imekuwa reported, na hii ni interview ambayo amefanyiwa mmoja wa walinzi ambao aliwahi kufanya kazi na msanii enza wake kwa takriban zaidi ya miaka 10, na hiki ni kipindi ambacho Michael Jackson alikuwa na umri wa miaka 21 tu. Aliyekuwa bodyguard huyo ambaye amefahamika kwa jina la Matt Fields, kupitia interview ambayo amefanyiwa na Stephen Sare on Stephen Sare Start Podcast, ameweka wazi kile ambacho kilitokea ama sababu ya Michael Jackson enza wake kuamua kuchukua maamuzi ya kufanya surgery ya kuiweka sawa pua yake. Fields amesema kuwa hapo mwanzo Michael Jackson alikuwa akichukizwa kutokana na utani ambao alikuwa akitaniwa na watu wake wa karibu, hasa familia yake, kutokana na ukubwa wa pua yake, hasa babake akiwa ni chanzo, kwani babake alikuwa akimwambia Michael Jackson kuwa upande wao, yani upande wa babake, hawana pua kubwa kama ambavyo Michael Jackson anao. Nao kama unavyofahamu, msanii huyu alikuwa na asili kabisa ya Kiafrika, so ukubwa wa pua yake, baba mzazi wa Michael alikuwa akimwambia kuwa umerithi upande wa mama, sisi kwa upande wetu hatuna ukubwa wa pua hiyo. So hiki ni kitu ambacho kilikuwa kikimkata pakubwa sana Michael Jackson katika kipindi kile, lakini haikumfanya kuchukua maamuzi ya kufanya surgery, na hiyo ilikuwa ni miaka ya 1979, na kilichokuja kumpelekea kuja na maamuzi sasa ya kuirekebisha pua yake kuwa ndogo kama mzungu ni ilikuwa moment ambayo alikuwa akifanya mazoezi ya kuimba pamoja na kucheza. Fritz anasema kwa siku Michael Jackson alikuwa akitumia zaidi ya masaa 3 katika kufanya mazoezi, yani rehearsal, na kuna siku ambayo alifanya mazoezi makali sana, na ndicho kipindi ambacho ilimpelekea kuanguka na kuumia vibaya hasa kwenye eneo la pua yake, na hiki ndio kikawa chanzo cha kuamua sasa kufanya surgery. Hii inaitwa rhinoplasty, yani kuishape pua vile ambavyo unahitaji, na ndicho ambacho Michael Jackson aliamua kukifanya katika kipindi kile. Katika maelezo yake mengine, Matt akaulizwa kama ni kweli Michael Jackson katika kipindi kile ambacho alifanya naye kazi, ni kweli alifanya plastic surgery zingine, na mtu huyu akasema kwamba hawezi kulizungumzia hilo kwa undani zaidi kutokana kuwa hakuwahi kumchimba kihivyo, lakini tu kwa mwonekano ama mabadiliko ya sura na tarangi yalikuwa yanajieleza, na kuwa ukiachana pua ambayo alishuhudia, Michael Jackson alitaka kutengeneza image ambayo ingekuwa ni more marketable kwa watu, na kwa hiyo alikuwa makini sana lichokuwa aliamini hata kama asipolizungumzia ama kuweka hadharani kwamba amefanya plastic surgery ama kubadili rangi ya ngozi yake kutokana tu na mabadiliko, basi hiki ni kitu ambacho kingeweza kuchukua nafasi kwa kuzungumziwa kwa vyanzo vya kihabari. So hiki ni kitu ambacho alikuwa amekwisha kujipanga kukabiliana nacho, yani alijua tu atazungumziwa na hii upande wa maisha yake kama star ingezidi kumpa boost zaidi. Katika mabadiliko yake hapo mwanzo, kuna baadhi ya watu wake wa karibu wa marafiki walisema kwamba ni kama anautafuta muonekano wa Diana Ross, lakini pia wengine wakisema kwamba ni kama alikuwa akitaka kujaribu kufanana na baba yake. Lakini kutokana na surgeries nyingi ambazo Michael Jackson alizifanya kwenye mwili wake, ilimpelekea pia kuna muda kwanza kujutia kwa hilo, hasa kutokana na baadhi ya maeneo ya mwili wake kuharibika, ikiwemo sehemu ya pua, na hii kumfanya kutumia muda mwingi sana kufanya repair. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.